Alikuwa anafikiri kwamba hazitaisha, zimeisha. Written off. Lakini tunataka kusema kwamba Mungu akuite mwenye heri. Tengeneza mazingira yako, yeye akuite mwenye heri na sio mwanadamu. Wacha wanadamu hata wakikutupa hapo kama kikapu, hata wakisema ukishaijua thamani yako mbele za Mungu ni wewe ni mwenye heri, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafika wakati kuna meza itakuja kupinduliwa na wewe kwa sababu ukishakuwa heri mbele za Mungu ni kwamba sasa umesimama kwenye msingi usiotikisika. Mwanadamu akikuita heri, chochote kinaweza kikatokea kama Mungu hajakuita heri. Lakini Mungu akishakuita heri ukakaa kwenye hiyo nafasi, basi ina maana kwamba kwa lugha ambayo naweza nikazungumza kwamba ni ufalme wako umethibitika kwake. Amina. Yaani kwa maana maisha yako yamethibitika kwake. Kwa hiyo wito mwenye heri, ndio maana naona hapa anazungumzia habari kama wewe ni mwanamume, mke wako ndivyo atakuwa kama zabibu. Yaani kila upande utakapokuwa unageuka utaona kwamba kuna uzao unazaliwa, sio wa binadamu, fedha, mali, hiki hiki. Yaani mimi naomba nisiseme zaidi, lakini uwe mwenye heri mbele za Bwana. Inaitoshe hii. Namba 6, utaepushwa na mitego ya adui. Utaepushwa na mitego ya adui. Utaepushwa na mitego ya adui. Andika Zaburi 91 mstari wa 5. Utaepushwa na mitego ya adui. Zaburi 91 mstari wa 5. Anasema uamini, nitaanzia mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Kuna watu ambaye tumeokoka, kukiwa mchana unatamani ingie usiku, kukiingia usiku unatamani ingie mchana. Ni mtu ambaye uzima hauko ndani yake. Yaani kwamba maisha yamemchosha kiasi ambacho hataki kuuona mchana. Hataki. Anataka ifike usiku tu akalale. Kwamba anakwama, amekwama kiasi ambacho haelewi tena. Lakini ukiwa na uzima ndani yako hutaogopa hayo. Wakati wowote kwako utakuwa ni mwema na ni mzuri kwako, kwa sababu kila wakati utakaokuwa nao utakuwa unafaa mbele zake na utakuwa una kitu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atakuepusha na mitego ya adui, kwa maana kwamba hata mitego ikiwa imetegwa mbele zako, maskini ya Mungu hata bila kujua utashangaa mwenyewe atakuja, atapigana, atamaliza kazi, atamalizana. Na wewe ukiwa hata hujui kama unapiganiwa. Huyo ni mtu ambaye uzima unakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuondolea zile stress na maumivu mengi ambayo watu tunabeba, machungu, kuchukia mtu na nini. Yeye anashughulika yeye kule na wewe unabaki ukiwa mzima. Namba 7, utaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Namba 7, hiyo ni ya mwisho. Utaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Utaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai kabla hujaondoka duniani. Sizungumzii wema wa Bwana ukisha kufa, wema wa Bwana ukiwa hapa hapa katika nchi hii ya walio hai. Utauona huo wema wa Bwana, utaona mambo Mungu akikutetea, utaona mambo Mungu akikupigania, utaona Mungu mambo yakikufanyia, na utauona huo wema ukiwa haya mambo yakiwa yamejumuika katika wema katika nchi hii hii ya walio hai. Kwa maana Bwana atakuwa anaanika meza yako mbele ya watesi wako. Yaani kuna vitu mimi ndio nasemaga kwamba watu wanapigana, saa nyingine ukipigana na mtu aliye na uzima unapigana na jiwe, maana kamwe hautakaa ufanikiwe. Na hiyo ndio faida ambayo tulionayo ndani ya Kristo. Kama watu tuliookoka tungeijua kwamba ndani ya Kristo Yesu, wewe uliyekubali kutunza uzima ndani yako, wachana watu wasumbuke, wachana wasumbuke. Kina Sauli walikuwa wamepoteza uzima, ndio maana walishindwa na Goliath. Lakini Daudi aliyekuwa na uzima, kwa jiwe tu aliweza kumshinda Goliath aliyekuwa amevaa chuma mwili mzima. Kwa sababu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ndio anayejua kona gani shetani ameingilia, kona gani shetani amesimama, jinsi gani ama ni mambo gani ambayo ameyapanga kwa ajili yako. Yeye anamfuatilia kwenye kona hiyo hiyo, kama jinsi ambavyo alilengesha lile jiwe la Daudi likalenga mahali. Sidhani hata kama Goliath alijua kama kuna ufa hapa. Sidhani. La sivyo wasingemvalisha ile chuma, si ndio? Ehe, si ndio alikuwa bosi wao.
Wangechomelea kwanza, lakini nadhani hawakuona ama ilipasuliwa na mimi sijui, lakini hawakujua. Goliath hakujua, asingevaa. Mimi siwezi kuvaa kiatu kilichopasuka nikiwa nimekiona. Labda kinipasukia, maana nyingine viatu nakuwa vimekaa sana kabatini, unavaa unashangaa kinaanza kubandukia, umeshaondoka nyumbani. Lakini siwezi kutoka nacho nyumbani kiwa kime nini. Kwa hiyo yeye asingeweza kutoka na ile bakuli lake akiwa limetoboka, limeachia kwenye maungio. Kwa maana yake hiyo ndiyo nini? Kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai kabla hujaondoka juu ya nchi hii, katika uso wa dunia hii. Kwamba ni maadui ni nani? Na hiyo ndio inakupa wewe kulala usingizi ulio mwema na mzuri wa kuto kushughulika na adui, kuto kushughulika na wale wanaokuwa sijui wamekaa simama kinyume na wewe, sijui wanakupiga vita, sijui wafanye. Mimi sina nafasi na mtu anayenipiga mimi vita. Sina shughuli naye kwanza, wala hanihusu. Kwa sababu najua kwamba anapigana na nani, na yule anayepigana naye ndiye atakayeshughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kazi yangu ni moja tu, kutengeneza mazingira yangu nisiondoke kwenye uzima. Kwa sababu adui huyo huyo anayekuja kukupiga vita, kumbuka nimesema habari ya vinyago mwanzo, ni mtego wa shetani kukuondoa uzima ndani yako, ili uweze kuanza kwamba sasa fulani, sasa fulani, sasa Asia, sasa Asia, sasa Asia, kwa nini nifanye hivi? Sasa Asia, sasa uzima unaondoka, unaanza, mlango umepatikana, adui ameshapata njia ya kuja kwanza kuataka. Hujaelewa nini kinaendelea, unajikuta jangwani na ulikuwa bustanini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishakaa katika uzima utauona wema wa Bwana, unatunza hiyo sasa. Ukae katika wema wa Bwana unapokaa katika nchi hii ya walio hai, kabla hujaondoka duniani utaona Bwana akikupigania wewe. Wakati unatembea unaona watu wanadondoka kule nyuma, unatembea watu wanadondoka kule nyuma, wakifikiria ya kwamba utaanguka, na hata siku moja hautaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifikiria kwamba ndio unaishia sasa, ndio yule sasa hivi mtasikia tu habari zake, wanashangaa kama vile ndege na unaenda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu ambaye ana uzima ndani yake. Na sisi sasa uzima ni sehemu ya malighafi iliyoibiwa ndani ya mtu, ndani ya kanisa. Kumbuka tulikuwa tunaangalia mambo matano ambaye ni malighafi ambazo shetani alizokuwa ameiba, ambaye leo ndio tumemalizia hii ya mwisho. Ya kwanza kumbuka tulisema ilikuwa ni utiisho, ya pili tukasema ni utashi, ya tatu tukasema ni ushirika, ya nne tukasema ni kicho, ya tano ndio uzima. Sasa hivi vitu ukiangalia unavitafuta sasa, uviangalie katika maisha yako. Vitu vyote hivyo vinawekwa na ujumuisho moja la uzima kukaa ndani yako. Maana kichwa kisipokuwa ndani yako, mbingu ya nani unaenda? Wewe ambaye ulikuwa haumchi Mungu. Ushirika usipokuwa pamoja nao, mbingu ya nani unaenda? Wewe ulikuwa haumchi Mungu. Haya, usipokuwa na maamuzi juu ya Mungu, leo unaenda hivi, kesho unaenda hivi, leo unaenda hivi, kesho unaenda hivi. Kifo kitakukuta ukiwa kwa upande wa shetani, unaenda wapi? Utiisho, usipotiishwa wewe na utiisho ukawa ndani yako, kwa maana kwamba ukasubject ukaanguka mbele zake Bwana, unaenda wapi? Wewe ambaye unainua kichwa kila saa, unafanya mabega hivi, unafanya kama wewe ndio mtu, kama wewe ndio nani? We are nothing. Sisi sio kitu mbele za Bwana. Na vyote hivyo vimejumuika katika kitu kimoja kinaitwa uzima. Uzima ndio mtu ambaye amekamilika, hivyo vitu viko ndani yake. Hivyo vitu vikiwa ndani yake, uzima unakuwepo kwa sababu mtu huyu ni mcha Mungu, mtu huyu ana ushirika na Mungu, mtu huyu ana maamuzi, na ni maamuzi aliyafanya, ndio maana akawa na uzima. Na mtu huyu ana utiisho, ametiishwa. Kwa hiyo katika utiisho huo amejitiisha mbele zake Bwana, na amekaa chini ya Bwana, chini ya Mungu, chini ya Kristo Yesu, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo matano muhimu sana katika maisha yetu ambaye shetani aliyaiba, lakini Kristo Yesu alipokuja ndio alikuja kuyarudisha. Kwamba alipoondoa sasa ile uchafu wa shetani, kuhamisha ile nafsi ya shetani iliyofungamanisha na mwanadamu, ndipo ili aweze kutuungamanisha na yeye tuweze kuupata uzima wa milele, ili tuanze kuishi na uzima wa milele tukingali hapa duniani. Hatuwezi kupiga stories hapa duniani za wokovu kama vile twaenda sokoni alafu tukafikiri kwamba kuna siku itakuja ndio nitakuwa serious na wokovu alafu niingie mbinguni. Hapana, seriousness ya wokovu inatakiwa ianze sasa, maana sijui ni lini nitaondoka duniani, kwa sababu uzima unatakiwa ukae ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini kila mmoja anahitaji kuona uzima ukikaa ndani yake. Na mchana huu wa leo tutaomba maombi mafupi ambayo tutazungumzia habari ya uzima.
Yule ambaye kicheko kimekuwa hakipo, nitaomba kupitia haya ambayo tumejifunza na yale ambayo Roho Mungu atakayoweza kuongeza, basi tutayaomba na tusimame. Haleluya. Uzima. Uzima ukae ndani yangu unanipa raha sana. Ukielewa faida ya uzima, hata wakati shetani anapoleta makorokoro yake kutaka kukugafilisha, utatumia gharama yoyote kufukuza hicho alichokileta ili kuhakikisha uzima unabaki ndani yako. Kinyume na hapo, ni kwa dakika chache unaweza ukajikuta umeshaenda jangwani bila mwenyewe kujua. Lakini tunahitaji neema yake iweze kututosha. Amina. Nitaomba utafata maombi haya ambayo nitakuwa nayasema, alafu na wewe ukiyafuata, ili tuondokane kwanza na hichi ambacho tumekiangalia kwamba cha uzima kutokuwa ndani yetu. Alafu ndio tutakuja kuomba sasa haya mengine. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeleta kwetu. Hakika uzima wako ni uzima uliobeba utele, ni uzima uliobeba umilele ndani yake, na ni uzima huo uliotuletea sisi tulio watoto wako. Na kwa uzima huo twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ili ule uweza na mamlaka usioshindwa ambao Baba katika huo umetuletea uzima ukakae ndani yetu na kudumu ndani yetu. Niko mbele zako sasa tunapoingia katika maombi haya. Adui shetani alipoleta uharibifu hata ndani ya kanisa na kuiba uzima hata ule ambao uliturejeshea wakati tulipokuwa tunaingia katika wokovu, na hata tumebaki tukiishi kama makopo matupu. Tumeishi tu kama vile hatuelewi hata maana ya wokovu ni kitu gani. Tunaishi tu pasipo kuelewa uzima ni nini. Maisha yetu yamebeba nusu machungu na nusu furaha, na kwa jinsi hiyo tumeshindwa kuona wema wako katika maisha yetu. Bwana Yesu, tuko mbele zako sasa, tunakusihi kwa maombi haya, tunaomba ukaonekanike kama ulivyoanza kuonekana kwetu tangu asubuhi. Ninaomba ukakamilishe kazi yako mchana wa leo katika kuturejeshea ule uzima ambaye Bwana shetani aliuiba, hata tukafika mahali pa kuishi jangwani pasipo ridhaa yetu na pasipo kujua. Na kwa utukufu wako Baba, tuwajiweka wakfu mikononi mwako tunapoingia katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nauliza rehema zako. Mimi niliye mwanao, niliishi katika makosa bila kufahamu, bila kujua, lakini leo Bwana umenipa neema ya kufahamu uzima wako na thamani yake. Naomba unisamehe kwa sababu nilidharau, na leo hii Bwana nafanya maamuzi, nataka uzima wako ukakae ndani yangu na kudumu ndani yangu siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, nimeishi bila kicheko, nimeishi na huzuni, nimeishi katika mahangaiko. Bwana Yesu, leo naomba ukanitue mzigo huo. Siku ya leo naomba Bwana ukaniondolee usemi uliobeba lugha ya kishetani ndani yangu, ile hazina aliyoiweka adui shetani ndani yangu iliyobeba chembechembe za maneno machafu, naomba Bwana ukaniondolee siku ya leo, ukanipe kuwa na usemi mpya utokao kwako. Bwana Yesu, ninakusihi ukaniondolee utendaji mbovu mbaya wa kishetani. Maisha yangu niliyoishi ambaye yalikuwa hayakupendezi wewe, na mpaka sasa yako mambo niliyoyafanya ambaye nayafanya hata sasa yasiyokupendeza, lakini kwa sababu uzima wako hauko ndani yangu, naomba Bwana ukanirehemu, ukanisamehe, ukaniondolee matendo maovu, ukaniondolee lugha chafu, ukaniondolee maisha mabaya yaliyobeba uovu, ukaniondolee mwonekano mbaya uliobeba uovu. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako.
Nikikusihi kwa rehema zako ukanijalie neema ya kupokea kicheko kutoka kwako. Kafungulie Bwana katika hazina yako ya mbingu kicheko kwa ajili yangu, ili moyo wangu ukaanze kucheka kuanzia leo. Moyo wangu ukaishi katika furaha kuanzia leo. Moyo wangu ukageuzwe kutoka kuwa jangwa na kuwa bustani ya Eden. Bwana Yesu, nyika iliyofunika moyo wangu ukaangaze leo na kufyeka kila uchafu, kila miti iliyoshikamana, ili Bwana ukatengeneze njia ndani yangu, wengi wakabarikiwe kupitia mimi, kama ulivyosema na mtumishi wako Ibrahim kwamba mataifa yatabarikiwa kupitia yeye. Nami Bwana ninakusihi kwa kicheko unachonipa, wacha mataifa wakabarikiwe kupitia mimi. Bwana Yesu, nipe neema ya kukaa na kuwa mtu wa shukurani. Nyimbo zako zikadumu zikiimba katika kibao cha moyo wangu. Bwana Yesu, naomba ukanipe usemi wako wa kiungu, ili kinywa changu kiweze kutafsiri lugha ya moyo wa Mungu, ili niweze kusema yatokanayo na yeye, yatokayo kwenye moyo wake. Bwana Yesu, naomba ukanipe neema ya kuwa mtendaji wa neno lako. Utendaji wangu ukaakisi mapenzi yako. Utendaji wangu ukaishi katika mapenzi yako. Bwana Yesu, nipe neema ya kuishi maisha ya kiungu. Maisha yangu yakawe mfano mahali popote nitakapopita. Maisha yangu yakawe mfano mahali popote ninapoishi. Maisha yangu yakawe mfano kwa watu walionizunguka. Maisha yangu yakawe mfano mbele zako Bwana wangu na Mwokozi wangu. Bwana Yesu, nipe neema mchana wa leo wa kuitwa heri na wewe. Naomba ukageuze na kubadilisha jina langu leo. Niliyekuwa naitwa nisiye heri, niliyekuwa naitwa jina ambalo silo lako, lakini leo Bwana naomba ukanibadilishie jina hilo, ukaniite mwenye heri, ukanibatize mwenye heri, na kila atakayeniona akanione jina hilo ulilonipa wewe ambalo ni heri. Maisha yangu yakawe heri, familia yangu ikawe heri, kazi ya mikono yangu zikawe heri, chochote nishikacho kikawe heri, chochote nigusacho kikaongezeke. Kila anayenizunguka akafanyike kuwa heri. Bwana Yesu, kupitia mfereji wa mimi watu wengi wakainuliwe, watu wengi wakafanikiwe, watu wengi wakaitwe heri. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi ukaniepushe na kila mtego wa adui shetani, kila mtego aliyoniwekea, kila mtego alionishikizia, kila mtego aliyosogeza kwangu, kila mtego aliyonifikirishia, kila mtego aliyoweka mbele yangu, katika jina la Yesu nasimama kinyume na mitego yote, nasimama kinyume na vikwazo vyote, nasimama kinyume na vizuizi vyote alivyoweka shetani kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya utumishi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mtego wa adui shetani leo hii ukayeyuke na kuisha nguvu. Ninadhoofisha kila mtego wa adui shetani uliotegeshewa maisha yangu, kila mtego uliotegeshwa kwenye huduma yangu, kila mtego uliotegeshwa kwenye future yangu, kila mtego uliotegeshwa kwenye kazi za mikono yangu, kila mtego uliotegeshwa nyumbani kwangu, katika mipaka Ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Kila mtego uliotegeshwa kwenye maisha yangu ya kiroho, kila mtego uliotegeshwa kwenye maisha yangu ya kuishi, ambaye Bwana umesema kuna maisha zaidi ya chakula na nguo, mtego wote aliouweka adui shetani kunizuilia nisiingie kwenye maisha hayo, katika jina la Yesu ninakutangazia shetani, nipishe sasa, nipishe sasa, ninaingia katika maisha ambayo yamezidi nguo na chakula, maisha yaliyozidi vyote vionekanavyo duniani. Naingia kwenye maisha yaliyozidi akili za kibinadamu katika jina la Yesu. Shetani nipishe, shetani achie njia, shetani ondoa vitu vyako ulivyoweka mbele yangu katika jina la Yesu. Ukuta uliojenga mbele yangu kufanyika kizuizi, ninaubomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukuta wa shetani anguka, ukuta wa Babeli anguka katika jina la Yesu. Natengeneza njia nitakayopita kuelekea kwenye maisha yale yaliyopita nguo na chakula, kwa jina la Yesu nikaishi maisha yaliyosimama katika Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakusihi kwa wema wako, nipe kuona wema wako katika nchi ya walio hai, kabla sijafa, kabla hujaniita nyumbani, nipe kuona wema wako, kwa sababu niliweka katika nchi niweze kuishi mpaka utakapokuja. Na kwa sababu hiyo, shetani huna mamlaka ya kuzuia wema wa Mungu usinifikie katika jina la Yesu. Chochote ulichoshika, popote ulipozuia, mamlaka yote uliyotumia, katika jina la Yesu ninaifunja, ninaiharibu, ninaibomoa, ninaiteketeza kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa kazi yangu, kwa huduma yangu, kwa maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, kwa maisha yangu ya ujumla na familia yangu, nitauona wema wa Bwana katika nchi hii ya walio hai, katika dunia hii nitauona wema wa Bwana. Kile kilicho changu lazima kinifikie katika mapenzi ya Mungu, lazima kinifikie. Alichokusudia Mungu lazima kinifikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani huna mamlaka ya kuzuia chochote ambacho Bwana amekusudia kwa ajili yangu. Achia magari yangu, achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia mafanikio yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naondoka katika jangwa, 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 naelekea mahali ambapo Bwana amekusudia nikakae hapo, sawa sawa na neno lako katika Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 5, kama jinsi ulivyosema ya kwamba umeniokoa, umenifufua, ili niweze kuishi pamoja na wewe, niketi pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Nataka kuingia kwenye maisha hayo. Shetani, huna mamlaka ya kunizuia. Jinsi ulivyonishikilia, achilia maisha yangu, achia maisha yangu. Nimeanza mwendo mpya leo, naelekea mahali pa sirini aliponiketisha Bwana, naenda kukaa hapo. Mahali pa utukufu, naenda kukaa hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nihamishe sawasawa na neno lako katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, uliniokoa ukanitoa kwenye nguvu za giza, ukanihamisha na kuniingiza kwenye ufalme wa pendo lako. Bwana Yesu, wacha siku ya leo ukaandike historia ya maisha yangu ya kwamba ni siku ninahama Na kuingia kwenye uzima ni siku uzima unaingia ndani yangu. Yesu, ninakusihi kwa rehema zako, achilia uzima wako sasa, ukayatende yote haya ndani yangu kwa uweza wako na mamlaka yako. Malighafi zote zilizokuwa zimeibiwa, zilizoharibiwa, leo hii Bwana, katika kuanzia ile ya kwanza utiisho wako Bwana Yesu karejeshe maamuzi yako Bwana yakarejee kwangu, na kicho chako kikarejee kwangu, ushirika wa kweli ukarejee kwangu, na uzima wako ukakae ndani yangu na kudumu ndani yangu milele yote. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kuamini. Hebu mwambie Bwana unachotaka kumwambia na kumshukuru. Baba, katika jina la Yesu twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa kuwa umetenda, asante kwa kuwa umeonekana, asante kwa kuwa Bwana umetenda, umetuhamisha Bwana kwa uweza wako wa pekee, kwa mamlaka yako Bwana, ni kwa mkono wako ulio hodari umeyafanya hayo, si kwa nguvu zetu, wala hatukuweza wala hatukujua, ila wewe Bwana umefanya, na ni kwa utukufu wako Bwana twarudisha sifa na utukufu kwako. Asante kwa ajili ya kila moja aliyevuka siku ya leo Bwana, asante kwa ajili ya kila moja ulianza kumvusha tangu asubuhi, maana ulianza kutuingiza tangu asubuhi. Asante kwa kukamilisha kazi yako saa hii na wakati huu. Uinuliwe peke yako, uhimidiwe peke yako kwa utukufu wako Bwana, na libariki jina lako na kulitukuza. Asante Mungu wa uweza, asante Mungu wa mamlaka, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu nakubariki. Asante kwa kuikamilisha kazi yako, asante kwa uweza wako, asante kwa utukufu wako. Mungu wangu na Baba yangu, tunajiweka wakfu mikononi mwako katika yale mapya mengi ambayo Bwana umeyaweka mbele yetu, unaokwenda kuendelea nayo nasi, na ni katika jina lako Kristo tunakushukuru kwa upya ambaye Bwana umetuumba nao ili kuingia katika utukufu mwingine. Ni neema yako sasa itutoshe kwa ajili ya kuishi katika hayo, ili utukufu wako endelee kukaa pamoja nasi. Katika jina la Yesu narudisha sifa na utukufu wako wewe unayestahili. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mungu awabariki. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Basi tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.